Shirika la reli nchini TRC limeajiri rasmi vijana wapatao 110 watakaohusika na uendeshaji wa mifumo yote ya treni ya umeme, ambapo Tanzania kwa sasa inajenga reli ya kiwango cha kimataifa, yani standard gauge. Vijana hawa ni wasomi wenye taaluma ya uhandisi ambao baadhi yao wametoka moja kwa moja vyuoni na sasa wameajiriwa ndani ya shirika la reli kwa ajili ya kuhusika na uendeshaji wa treni za umeme, ambapo ujenzi wa reli hiyo mpya umefikia zaidi ya asilimia 50. Akitoa taarifa ya kuajiriwa vijana hawa, kaimu mkurugenzi wa utumishi na utawala kutoka TRC Elfadhili Solomoni amesema kuwa serikali ilitoa kibali cha TRC kutoa fursa za ajira 167. Hivyo basi vijana hawa 110 ni miongoni mwa waliopata ajira hizo.
Wafanyakazi wapya 110 ambao wamepitia katika mchujo wa mchakato wa ajira halali kabisa, na hao unawaona mbele yako wafanyakazi vijana karibu 110. Naweza kusema ni kwamba wamepambana na wameshinda usaili.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC Masanja Kadogosa amesema kuwa ujio wa vijana hawa inaongeza ari ndani ya shirika ili pindi tu mradi wa ujenzi wa reli ya SGR utakapokamilika, zoezi la uendeshaji lianze mara moja kwa wazawa.
Hii inaongeza wigo kwa maana ya kwamba kwa sababu tunategemewa kwamba treni ya standard gauge tutaendesha sisi wenyewe. Kwa hata vijana wenyewe tutawaingiza katika mafundisho ili kuhakikisha kwamba tunapokuwa tunakabidhiwa mradi wetu utakapoisha, tuna manpower ya kutosha ya kuweza kuendesha, lakini ku maintain reli yenyewe. Tuna wataalamu wa kutosha ambao ni Watanzania wanao vijana ambao wanaweza kufanya hizo kazi.
Mtazamaji, Reli TV imezungumza na baadhi ya waajiriwa wapya ndani ya TRC wakiwemo madereva ambao hawa ndio watakaohusika na uendeshaji wa treni hizo mpya za SGR. Wahandisi Paul Moses na Huseni Huseni wanazungumza na Reli TV. Swali la kwanza, je, wamejisikiaje kuajiriwa na shirika la reli kama madereva watarajiwa wa treni mpya za SGR?
Kwa kweli moja kwa moja ni kwamba nafurahi, tena nafurahi sana. Maana kwa kitu chenyewe kwamba ndio kwa mara ya kwanza kinaanza katika nchi yetu. Kwa lazima nijisikie vizuri kwamba kuwa wa kwanza kufanya kazi mahali hapa.
Kweli tumejiandaa vyema kabisa kwa mazingira mazuri, lakini vile vile tuahidi tu kwamba tutashirikiana na serikali, vile vile tutashirikiana vyema kabisa na kampuni kuweza kuhakikisha kwamba kwanza kabisa mafunzo ambayo tutaweza kupatiwa na tutazingatia zaidi, tujue kwamba ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukazingatia sheria ili tusiweze kusababisha madhara mbalimbali ambayo yanaweza yakatokea katika shughuli zetu hasa.
Mtazamaji, akina mama nao hawapo nyuma, wamezungumza namna walivyojisikia kuajiriwa ndani ya shirika la reli kuelekea mabadiliko makubwa ya uendeshaji wa treni mpya za SGR.
Nawaambia kwamba shirika sasa hivi limeanza kwa nguvu na wamepata wafanyakazi wenye nguvu sana. Kama mnavyotuona, tuna ari, tuna moto wa kufanya kazi, kwa wategemea mambo mazuri kutoka kwetu.
Yaani nimefurahi sana na nimepata nafasi kama senior civil engineer. Kwa hiyo yani nimefurahi kwa sababu kwanza nimepata hiyo kazi kwanza nikiwa kijana na nina nguvu. Kwa hiyo ninafurahia hilo na namshukuru sana Mungu. Na napenda labda kuambia tu Watanzania kwamba kwa huu mradi mpya unaoanza SGR, sisi waajiriwa wapya tuna nguvu na moyo wa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri. Alafu vile vile ninapenda kuambia kwamba wajiandae kutumia hizo treni za umeme. Yaani saizi usafiri utakuwa rahisi sana.
Mtazamaji, Waswahili husema nyota njema huonekana asubuhi, na hii ndiyo ishara mpya ndani ya shirika la reli Tanzania kuelekea katika uendeshaji wa treni zetu za umeme. Vijana hawa wataendelea kupata mafunzo ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kupata uelewa wa kutosha wa uendeshaji wa mifumo yote ya treni za umeme. Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.